Nami niungane na wachangiaji waliotangulia katika kutoa mchango wangu kwenye kujadili kamati zote zilizowasilisha hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba hoja hizi zimekuwa zikijirudia kila wakati, lakini bado tunaona kuna jitihada za serikali kwenye baadhi ya maeneo tunaona yanaboreshwa, na lazima tu acknowledge kwa baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo sekta ambazo zinafanya vizuri na ni muhimu sasa nikazitaja. Mathalan, sekta ya nishati inafanya vizuri, sekta ya maji inafanya vizuri, lakini vile vile na sekta ya afya inafanya vizuri pamoja na sekta ya ujenzi. Changamoto tu ni namna gani, changamoto ni rasilimali fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze na eneo la kukosekana kwa mipango madhubuti ya halmashauri zetu katika kukusanya mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeambiwa na kamati hapa kwamba kwa mwaka wa fedha 2020 2023 serikali kuu imepeleka fedha takriban trilioni 7.6 kwenye halmashauri zetu nchini, na trilioni 2.4 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo na trilioni 5.2 ni fedha za matumizi ya mishahara na matumizi mengineyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kueleza hapa kwamba bado tuna changamoto kubwa kama taifa kwenye halmashauri zetu. Bado halmashauri zetu zimekuwa zikitegemea kwa 90% serikali kuu, na hii inakwenda kinyume na sera yenyewe ya ugatuzi wa mamlaka au madaraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya nchi nitazitaja za Afrika Mashariki kama Kenya, Uganda, Rwanda na zinginezo. Serikali za mitaa zinajitegemea zenyewe kwa mapato ya ndani. Changamoto iko wapi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Jambo la kupeleka fedha kwenye halmashauri zetu sio jambo baya, ni jambo jema, lakini kuna sababu ya kupeleka fedha. Ukipeleka fedha manake unakwenda kuzifanya halmashauri hizi zikose kuwa na fikra mbadala au kuwa na ubunifu wa vyanzo vingine vya mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatoa mfano jiji la Ilala. Mheshimiwa Mwenyekiti, jiji la Ilala linakusanya bilioni 130, lakini bado linapelekewa fedha za matumizi mengineyo na mishahara ya watumishi. Bado inapelekewa fedha za maendeleo. Sikatai kwenye sekta ya maendeleo zingeweza kupelekewa, lakini sio kwa maana zifanane na halmashauri zingine, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kwa nini serikali kuu imepata mzigo mkubwa wa utegemezi kutoka serikali za mitaa? Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa sababu tuna changamoto kubwa ya halmashauri zetu kuwa wabunifu katika kukusanya mapato na kubuni vyanzo vipya vya mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokuwa nataka nikushauri Mheshimiwa Mwenyekiti kwa changamoto hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kuzijengea uwezo wa halmashauri zetu ziwe na uwezo wa kukusanya mapato ya ndani, lakini wakati mwingine ziweze kujitegemea kwa sehemu fulani na sio 90% kwa serikali kuu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri. Jambo la kwanza ni kuwajengea uwezo wa waheshimiwa madiwani ili wakurugenzi na management wanapopeleka mapendekezo yao ya vyanzo vingine au kuhusu mikakati mbalimbali ya kukusanya mapato ya ndani waweze kuwaelewa na waunge mkono. Lakini jambo lingine ambalo kimsingi lingefanywa ni lazima sasa serikali iwape wakurugenzi wote wa halmashauri vigezo mahususi vya utendaji kazi, yani KPI, Key Performance Indicators, na wapimwe kila baada ya kipindi cha miezi 6. Hii itasaidia wakurugenzi wa halmashauri kuwa wabunifu. Watakuwa wabunifu kwa sababu wanaamini baada ya miezi 6 atapimwa kwa KPI aliyopewa. Sasa changamoto tulionayo, nadhani hii ni jambo ambalo kimsingi linatekelezeka. Wakipewa na wapimwe kwa maana ya namna gani wanaweza kuwa wabunifu wa vyanzo vya mapato, namna gani wanaweza kuwa wabunifu kukusanya mapato, lakini pia na matumizi yao yawe yenye tija. Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nieleze hapa bayana kwa nini tumekuwa na changamoto mara kwa mara kwenye taasisi zetu za umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaamini kwamba ukiona taasisi yoyote haifanyi vizuri, changamoto sio watumishi wa kada ya chini. Mara nyingi tunakosea sana, yaani tunamwacha mkurugenzi juu hapa wa taasisi, Alafu tunadili na wale anaowasimamia. Kwenye utamaduni wa utawala, utawala wowote ule, kuna kitu kinaitwa utamaduni wa utawala. Maanake utamaduni wa utawala unajengwa na kiongozi wa taasisi. Kwa hiyo ukiona taasisi yoyote inatuhumiwa kwa rushwa, maanake anayekula rushwa ni mkuu wa taasisi tu. Wale wasaidizi wanafuata bosi alivyo. Kwa hiyo sioni sababu ya kudili na watu wa chini afu tunaacha wakurugenzi wa taasisi pale wanatamalaki. Kwa hiyo ushauri wangu ni muhimu sasa, badala ya kumwajibisha mtumishi wa kawaida, wawajibishwe wakuu wa taasisi. Hii itasaidia kwa sababu mkuu wa taasisi ndio anayejenga utamaduni wa taasisi. Baada ya kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, nijielekeze kwenye eneo moja ambalo linahusu halmashauri zetu kudaiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeambiwa na kamati hapa baadhi ya halmashauri zinadaiwa kiasi cha fedha takriban bilioni 21.85. Kuna fedha ambazo Wizara ya Ardhi ilipeleka kwenye halmashauri kwa ajili ya kupanga na kupima na kumilikisha. Madeni yanayodaiwa mpaka sasa ambayo fedha hazijarejeshwa ni bilioni 21.85. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa mimi nataka nishauri hapa kwa halmashauri hizi ambazo zina changamoto hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati huo huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri hizo zinadai fedha bilioni 42 milioni 536 laki 221 elfu 960, fedha ambazo hazijalipwa kutokana na mauzo ya viwanja. Sasa mimi sioni kwa nini wanashindwa kulipwa hizi fedha, na nishauri kwa hawa wakurugenzi wenye hii kazia. Kimsingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu hapa, wana viwanja vipo, kwa sababu wangeweza kushusha bei ya hivyo viwanja vingenunulika. Mfano, kiwanja kinachouzwa milioni 1, ukimwambia leo mtu ambaye ameshindwa kulipa milioni 1 akulipe 500,000 na ukampa notice ya mwezi mmoja, analipa tena, atakimbia, atakopa fedha, atalipa haraka sana, kwa sababu anajua hiyo umempa fursa ya yeye kupata kiwanja chake. Ni hesabu ndogo sana. Kwa hiyo ni washauri wakurugenzi wote ambao kimsingi wanakazia ya kutorudisha fedha hizi bilioni 21, wenye viwanja washushe bei, hivyo viwanja vitakimbiliwa na hiyo fedha itapatikana na wataweza kulipa mkopo huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ni swala la makusanyo kwa kutumia POS, yani point of sales. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda nieleze changamoto za makusanyo au kukusanya tozo kwa kutumia POS. Ya kwanza, POS inaruhusu mjadala kati ya mtoza ushuru na anayetoa ushuru. Wana compromise. Kwa sababu kama mtu anataka kulipa, anatakiwa alipe 600,000 tozo, anaambia nipe 200,000 na kusamehe. Sasa mimi nadhani mfumo huu kwa sasa umepitwa na wakati. Tunaweza kuutumia kwa maeneo ambayo hayana fursa, hayana mtandao kwa maana ya internet, kwa hasa kule vijijini, lakini hadi Dodoma, hadi Arusha mjini, Dar es Salaam bado posti zinatumika, Ilala jiji kwa ajili ya nini? Mimi nadhani mfumo mzuri ni wa kutumia control number. Hakuna nafasi ya watu kucompromise, hakuna nafasi ya watu, hakuna mazingira ya kujadiliana alipe kiasi gani, lakini posi zinatoa nafasi bado ya mtoza ushuru na mtoa ushuru ili wakubaliane, apate kidogo, serikali ikose kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na ofisi ya Rais TAMISEMI nadhani wapo hapa watusaidie. Posi sio kwamba ziache kutumika, zitumike kwa maeneo ambayo hawana access ya internet. Lakini maeneo na TRA wanafanya hivyo nchi nzima, kwa sababu control number inamlazimisha mtu alipe kiasi anachopaswa kulipa, na huu ndio mfumo utakaotusaidia kudhibiti mianya ya rushwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nijielekeze kwenye eneo la riba zinazotokana na ucheleweshwaji wa madai au malipo kwa wakandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili linaweza kuepukika Mheshimiwa Mwenyekiti. Waswahili wanasema heri kinga kuliko tiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu zipo changamoto kadhaa kwenye kuwalipa wakandarasi, lakini zipo ambazo zinaweza kuepukika Mheshimiwa Mwenyekiti. Mathalan Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya ujenzi wa barabara. Karibu miradi mingi Mheshimiwa Mwenyekiti ina changamoto hii ya kulipwa malipo kwa wakandarasi. Mtakumbuka ripoti ya CAG iliyopita, Wizara ya Ujenzi TANROADS walikuwa wanadaiwa bilioni 700. Hizo ni riba tu. Sasa tunaweza kuepuka hii hasara ya serikali. Tunaepukaje Mheshimiwa Mwenyekiti? Ni lazima sasa tuwe na vipaumbele. Kupanga ni kuchagua. Kulingana na upatikanaji wa rasilimali fedha tuchague. Kwa mfano, barabara ina mahitaji makubwa kwa taifa letu. Ukitoka hapo, sekta ya maji ina mahitaji makubwa kwa taifa letu.
Kwa hiyo kuna baadhi ya sekta kimsingi tunaweza kuziacha kidogo, lakini sekta muhimu ambazo kimsingi ndio uchumi wa taifa letu zikawekewa mkazo. Mathalan, leo Mheshimiwa Mwenyekiti, pale jimboni kwangu kuna barabara ambayo kimsingi namshukuru sana waziri wa ujenzi, lakini pia Mheshimiwa Rais kulizia. Hii barabara sasa Mheshimiwa Mwenyekiti inakwenda kuwa na hadhi ya trunk road. Yaani barabara inayounganisha mikoa ya Pwani na nyanda za juu kusini, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini mpaka leo ninapozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii imepata kandarasi. Na hapa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, pamoja na mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais, pamoja na mapenzi mema ya serikali Mheshimiwa Rais, katika kuunganisha mikoa hii ya Pwani na nyanda za juu kusini, ujenzi wa barabara hii Mheshimiwa Mwenyekiti bado unasuasua. Hivyo basi Mheshimiwa Mwenyekiti, rai yangu ili tuepukane na kadhia ya riba zinazosababishwa na kucheleweshwa kwa malipo ya wakandarasi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu mradi huu nao ukalipwa. Kwa mfano, mkandarasi amesaini mkataba mwaka jana mwezi wa 11. Mpaka leo amepeleka mitambo site, yuko site, hajalipwa fedha. Anadai bilioni 9 tu malipo ya awali. Kwa hiyo huyu kesho atakuja kudai riba. Sasa ni hasara ambazo zinaepukika. Sasa ni shauri serikali kwamba hasara za namna hii ambazo zinaepukika, kwanza tuwe na vipaumbele kwenye mikataba yetu. Hatuna sababu ya kuwa na mikataba mingi ambayo hatuwezi kukizi kulingana na rasilimali fedha. Ni muhimu sana tukafanya tathmini ya kina, tuwe na mikataba ambayo kimsingi serikali. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa Rais kwenye mradi huu ameweza kuruhusu barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami kilomita 100 kutoka kipande cha kutoka Ifakara mpaka Mbingu pale Miale Igima kilomita 62.5. Mkandarasi mradi wa bilioni 97 anadai bilioni 9 tu advance payment, mpaka sasa hajalipwa toka Novemba mwaka jana. Kesho huyu atakuja kudai riba, atakwenda kwenye mpango ule ule wa riba ambazo kimsingi tunaweza kuziepuka. Lakini mkandarasi wa pili naye amesaini mkataba kipande cha kilomita 37.5 kutoka Mbingu pale Miale, kwa maana Igima Miale mpaka kwenda Chita, kambi ya jeshi pale Makutano. Sasa jambo hili linawezekana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo mimi ushauri wangu wa serikali ni muhimu sasa serikali ifanye tathmini ya kina kwenye miradi yake. Miradi ambayo serikali iangalie, kwa sababu kwenye uchumi tunasema opportunity cost, you foregone for the best alternative. Rasilimali fedha ni ndogo kulinganisha na mahitaji. Kwa hiyo tukiwa na mipango ambayo inaendana na rasilimali fedha kwa uwezo wa serikali, itatusaidia kama taifa kuepukana na malipo ya riba ambazo zinasababishwa na kutolipwa wakandarasi kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya, asante sana na Mungu atubariki.
Asante.